Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu waumini, tarehe 19 ya mwezi wa tatu ni siku ambayo sisi kama kanisa la Tanzania tumekuwa tukiisubiri, lakini ninyi waumini wa Bariadi mmekuwa mkiisubiri kwa hamu kubwa sana. Ni siku ambayo mama kanisa ametupatia tuweze kusherehekea sherehe kubwa ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria, mwanadamu hodari na baba mkubwa wa imani, ambaye hakusita kubeba makuu na mafumbo ya Mwenyezi Mungu, licha ya kwamba kibinadamu wakati fulani alionyesha kusita, lakini alijipa moyo akaamua, na hatimaye Mwenyezi Mungu akatimiza mpango wake kupitia yeye. Akazaliwa mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa kule Bethlehem. Maherode na wafuasi wake wakuu wa nyakati zile kusikia anazaliwa Masiha, anazaliwa mkombozi, likawa chukizo. Ni kawaida mpango wa Mwenyezi Mungu ni chukizo la uovu, ni chukizo kwa shetani, ni chukizo kwa Ibilisi. Na hivyo wanapopanga kumwangamiza Bwana wetu Yesu Kristo, mwenzetu huyu, mwanadamu huyu, anachukua jukumu la kumwokoa, anakimbilia Misri, lakini hatimaye anaenda kuishia Nazareti ambako Bwana wetu Yesu Kristo anakulia. Fikiria njia hiyo ya uinjilishaji. Kanisa lilianza kukuzwa kabla hata Bwana wetu Yesu Kristo hajaanza kuwaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Linakuzwa bila fujo, linakuzwa bila mabavu, linakuzwa bila pesa. Ni jambo ambalo hata leo sisi tunaoadhimisha kuzaliwa kwa jimbo la Bariadi ni mtindo huo huo tuuendeleze. Bwana wetu Yesu Kristu ni nabii pekee ambaye alikuza himaya ya Mwenyezi Mungu, akakuza mpango wa Mwenyezi Mungu bila kutumia mabavu, bila kutumia nguvu, bila kutumia upanga. Bariadi, kuzeni taifa la Mwenyezi Mungu, hubirini ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa hekima ya kimungu. Na leo mnaletewa mchungaji Baba Prosper, mshirikiane naye ili kazi hii muhimu ya kukomboa roho za watu iendelee katika maeneo haya ya Ntuzu, Usukuma ya Magharibi, ili wana wa Mwenyezi Mungu waweze kufika mbinguni. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili kubwa, kulikuza na kulitanua kanisa lake kama ambavyo Mtakatifu Yosefu alivyofanya kwa uadilifu na moyo thabiti wa kusimamia ukweli pasipo wakati mwingine kuogopa. Jambo hili angeweza kuogopa, angeweza kukimbia, anatafutwa, anawindwa, lakini ananusuru maisha ya hiki chombo kiteule cha Mwenyezi Mungu.
Ya hiki kitakatifu cha Mwenyezi Mungu pasipo kujali maisha yake. Na leo tunaitwa waumini wa Kristo, huyu aliyeenda kutunzwa Misri akarudi akaishi Nazareti, na leo hii tunaitwa Wanazareti.